Kwa siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa ajali za mabasi ya abiria ambazo zimesababisha madhara madogo na makubwa. Mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA CPA Habibu Suluo ameyafungia mabasi 38 ya kampuni ya New Force yanayofanya safari zake kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 11 alfajiri.
Sitisha, tumewaita, tunawapa taarifa ya kusitisha ratiba za mabasi ya New Force, mabasi 38, ambapo kati yao mabasi 10 ni yanaanza safari saa 9 alfajiri na mabasi 28 yanaanza safari saa 11 alfajiri. Tuna sababu, lakini pia ni vizuri tuwape taarifa kwamba kumekuwa na mfululizo wa ajali ya mabasi ya New Force kuanzia tarehe 6 Juni 2023 mpaka jana tarehe 2 Juni 2023. Mabasi matano yamepatikana yamepata ajali katika maeneo tofauti. Kuna gari namba T 171 DZU ambalo linaanza safari saa 9 alfajiri lilipata ajali tarehe 6 mwezi wa 6 eneo la Luanda mkoa wa Songwe. Majeruhi walikuwepo wawili na kulikuwa na uharibifu wa magari.
Hata hivyo, uchunguzi uliofanywa na LATRA kwenye kampuni hiyo umebaini kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria barabarani kwa baadhi ya madereva.
Awali unaonyesha kwamba hawa madereva ambao walikuwa wanafanya safari hizi za asubuhi kwa haya mabasi yote hawatumii zile alama za kuwatambua. Madereva wamethibitishwa. Tunapotoa hizi ratiba za saa 9 alfajiri na ratiba za saa 11 huwa tunahakikisha dereva huyo kwanza amethibitishwa. Na anapothibitishwa ni kwamba anakuja kwetu, anapita katika ile mtihani wetu ule, alafu anapewa cheti cha kuthibitishwa na anapewa kitu kinaitwa identification button, yani kitufe cha kumtambua dereva. Kwa sababu akija kwanza anakuja na alama ile cheti cha NIDA, alama namba ya NIDA, leseni yake pamoja na cheti cha udereva. Sasa fingerprint ile anayetumia ndio inatumika kuingizwa kwenye kile kitufe. Kwa hiyo anapowasha gari lazima awashe gari kwa kutumia kile kitufe. Kwa hiyo gari linaposafiri sisi tunaweza kuliona, hata hapa tukiwasha katika mfumo wetu tunaweza kuona hili gari linasafiri na dereva ambaye tumemthibitisha na ni dereva anaitwa nani. Sasa unakuta kwamba hawa madereva hatuwaoni kwenye mfumo. Ratiba zao wanaruhusiwa sasa kuanza safari kuanzia saa 12 kwenda mbele, sio chini ya hapo. Yawezekana madereva wale wanachoka sana, lakini pia itawapa management nafasi sasa ya muda angalau kuona namna gani hawa madereva watakaa nao, watawarekebisha. Na sisi tutapeleka timu yetu chini ya meneja wa masuala ya usalama na mazingira kwenda kwenye hii kampuni kuangalia namna gani hawa madereva wanapatikana, wanapewa mafunzo kiasi gani, kwa sababu unapoingia kwenye kampuni yoyote kuna utaratibu wa kumpa mafunzo ya kuanza kazi, tunaita induction program, kabla hujakabidhiwa gari, na namna gani wanaokabidhi gari, yani ule utaratibu mzima, ili tuweze kuwashauri wafanye vizuri zaidi huko mbele.
Naye meneja wa kampuni hiyo ya New Force ndugu Masumbuko Masudi amesema kampuni yao inafanya utaratibu madereva wao kwenda kupata mafunzo na kufanya mtihani wa LATRA.
Kutokana na mfululizo wa ajali hizi, sisi kama kampuni tushachukua hatua kwa kuwasiliana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, na tayari tulikuwa tumeandaa training program kwa ajili ya kujaribu kukaa na madereva wetu kuwakumbusha na kukumbushana mawili matatu kuhusu usalama barabarani. Na kwa sababu gari zilikuwa zimekatiwa zina booking, tulipanga kwa Jumamosi ya wiki hii tupunguze magari ili nusu ya staff waingie training, nusu waendelee kutoa huduma. Wakitoka pia wanaingia kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini mwisho wa siku tulikuwa tumekubaliana kufanya mtihani kwa yote ambaye atakuwa ameshindwa, na maana anakuja kuwa anakosa ajira nani sifa ya kuwa kuajiriwa kwenye kampuni. Tumeyapokea kwa moyo mmoja, huwezi kusema nani, kwa sababu ni kweli tumechafuka. Tumeyapokea kwa moyo mmoja, ni jukumu letu sasa kukaa chini kujaribu kuangalia vipengele ambavyo tumewekewa, namna gani tunaweza kujirekebisha na kurudi katika hali yetu ya kawaida. Na uzuri mamlaka imesema inatupa ushirikiano, jeshi la polisi imesema inatupa ushirikiano, na imani kwa pamoja tutaweza kurudi katika hali yetu salama.
Levi Maira, Mlimani TV, elimu kwanza.